Nikawa nimefanya kazi kuanzia kitu kama saa 8 mpaka sasa jioni. Hiyo siku sikupata chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapata pesa ya mwenye gari peke yake. Thursday hivyo hivyo sipati chochote. Hata sasa niko naenda kazi lakini sina kitu. Sasa mpaka naomba pesa ya kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Saturday hivyo hivyo sipati. Tukaingia hii wiki sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaenda Monday kazini. Ikawa hiyo Monday ile pesa natafuta ni ya kulipa deni ya last week sasa ya Saturday. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikawa sasa sina kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaingia Tuesday sina kitu hivyo hivyo. Ikawa siku ya ngapi? Siku ya Thursday. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati wa ukombozi ukafika, Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambako nilifanyia ibada ya ukombozi, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji wa Mungu akasema ya kwamba kuanzia kesho sasa kuendelea sasa kazi yako imefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati uliomba nikaweza kufunguliwa, mchungaji akasema ya kwamba akanaye akaniambia, akaambia ya kwamba kuanzia kesho kazi yako imefunguliwa, maana ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia siku ya kesho ambayo ilikuwa sasa Thursday, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nilipoenda kazi, Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona mkono wa Bwana. Nikaenda Friday, Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona mkono wa Bwana Saturday, Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa atakwenda hivyo nitazidi kuona mkono wa Bwana. Yesu apewe sifa. Hata wewe ambaye unaona ya kwamba kama mambo yako yamefungika, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini haya madhabahu mambo yako yatafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maliza ushuhuda wangu.
Sema vizuri. Uliona mkono wa tunaona mkono.
Niliona mkono wa Bwana, kazi yangu ilifunguliwa.
Mkono wa Bwana ulifungua hivi.
Bwana Yesu apewe sifa. Mkono wa Bwana ulifungua. Ndio nimesema.
Fafanua.
Kama sio Mungu, bado hata saa hizi ningekuwa katika
Nataka kujua hapo mahali.
Atuambie vile Mungu alifanya ndio tukaona mkono.
hali ya kufinyiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia ibada ya ukombozi, Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yangu ikapata kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa naenda kazini sipati chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Napata pesa ya mwenye gari peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Siku mzima naenda nyumbani sina kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka siku nyingine nikamwambia mchungaji, Bwana Yesu apewe sifa, hapa mamangu hapa. Jioni moja tukitoka hapa ibada jioni nikamwambia basi nipatie kama ni 50. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua nimeshinda kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nilikuwa nakuja hapa nimevunjika moyo hivyo nikifunga kazi ibada ya jioni. Nakuja kama nimevunjika moyo mpaka mchungaji akawa amenihurumia akasema acha tukufanyie ibada ya ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi sikuwa na hizo fikira, mimi nasema acha tu nivumilie. Lakini mchungaji akasema acha tufanye ibada ya ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yako ikaweze kufunguliwa. Na sasa saa hizi nimeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka hiyo siku nimeona mkono wa Bwana, nimeona uso wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simpigie Bwana makofi bwana. Sasa hadi ningekuja kama nimejimwagilia maji bila sabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na njaa. Mungu awabariki.
Amen.